Naitwa Nabii Utukufu kwa Bwana, mwana wa kiroho wa PASTOR EZEKIELI kutoka New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya, ambayo makao makuu ya huduma hiyo ndipo yalipo. Nina furaha sana siku ya leo kuwajulisha tena na kuwakaribisha wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla juu ya mkutano mkubwa wa kihistoria ambao utafanyika hapa jijini Arusha kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 26 mwezi huu wa tano. Mwaka huu tumepata neema nyingi kwa sababu mtumishi wa Mungu babangu PASTOR EZEKIELI amekanyaga, itakuwa ni mara ya tatu sasa tangu mwaka umeanza na tuko mwezi wa tano. Mwezi wa kwanza tarehe 1 tulikuwa kwenye tukio kubwa sana la kihistoria kule Hanang ambako wenzetu walipatwa na mafuriko yale ambayo yaliweza kusomba watu kijiji kizima kutokana na mmomonyoko wa ule mlima. Lakini pia baada ya kutoa misaada ile ambayo ilikuwa ni zaidi ya milioni 158 kwa sababu ya chenchi ilivyokuwa, tumepata neema tena kwamba Dar es Salaam mwezi wa tatu tulikuwa pale kwenye viwanja vya Biafra Kinondoni Dar es Salaam. Na mbali tu na mkutano wa Injili, kuna vitu vingi ambavyo haviwezi sahaulika kamwe vilivyofanyika. Ni pamoja na kurejesha uwanja wenyewe wa Biafra pale ambao ulipotea kwa zaidi ya miaka mingi sana, uwanja wa michezo wa Biafra pale. Tuliweza kurejesha ule uwanja na sasa japokuwa mkutano uliisha, lakini pia wananchi wa Dar es Salaam Kinondoni Biafra walipata manufaa makubwa sana kwa ujio wa mkutano ule wa Injili ambao uliweza kurejesha ule uwanja wa Biafra na sasa unatumika kwa ajili ya michezo na mambo mengine ambayo Chama cha Mapinduzi ilipangilia kutokana na jinsi ilivyoona vyema. Sasa baada ya Dar es Salaam mwezi wa tatu kufanya mkutano huu wa kihistoria kabisa ambao Mungu alitupa neema huko, sasa ni zamu ya Arusha. Na Arusha kwa sababu tunaamini kwamba ni moja ya mji ambao una mwamko mkubwa wa Injili, tuliona kwamba uwanja wa Shamrabet hautaweza kututosha. Kwa hiyo tumepeleka mkutano huu ufanyike kwenye viwanja vya magereza Kisongo tarehe 22 mpaka tarehe 26. Itakuwa ni siku 5. Na huu mkutano huu sasa unakuwa na neema kubwa kwa sababu juzi tu tumetoka kufanya mkutano mkubwa ambao ulikuwa na zaidi ya watu 500,000 nchini Kenya pale Kitale. Nakumbuka gavana wa pale alisema kwamba tangu azaliwe hajawahi kuona umati wa watu kama ule ambao aliuona pale Kitale. Eka zaidi ya 80 zilijaa na watu wakabidi waingie kwenye mashamba ya watu wengine ambayo hata hayakuwa kwenye plani, pengine kama mkutano unaweza ukaenea mpaka kwenye mashamba ya watu wengine ambao hatukuwaomba kibali ili hao watu waweze kusimama hapo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushukuru Mungu kama taifa na kama nchi, kwa sababu kwa namna nyingine au kwa mara nyingine tena Mungu anamleta mtumishi wake kwenye nchi. Kila wakati ambapo watu walipata mateso mbalimbali, walipita kwenye mambo mbalimbali, Mungu alipotaka kuwasaidia watu alimuinua mtu. Na yule mtu ambaye Mungu alimuinua alimpa neema au alimpa kama ufunguo kwa ajili ya kusaidia maisha ya wale watu wengine. Mara nyingi watu wengi hufikiri kama ukihitaji tu msaada kuna namna utamuona tu Mungu kama Mungu akutokee kama mwili. Hapana, Mungu humtuma mtu, na anapomtuma yule mtu anakuwa ameweka jawabu la maisha ya watu wengi sana ndani ya yule mtu. Kuna watu kupitia mkutano huu watapona kama walivyopona sehemu zinginezo nyingi. Kuna watu kupitia mkutano huu maisha yao yatabadilika na yatakuwa tofauti kabisa na yalivyokuwa. Kwa hiyo kipekee sana nikaribishe taifa langu la Tanzania, nchi yangu nikaribishe kwamba mkutano huu wa kihistoria utafanyika Arusha, viwanja vya magereza Kisongo. Mungu akubariki sana unapoendelea na maandalizi ya kuja kwenye mkutano huu. Amen. Nitakaribisha kama kuna maswali kwa muda mfupi ili niweze kupisha wa viongozi wangu wazungumze. Asante. Wewe una Asante.
Kuna swali. Mara ya mwisho mkutano uliahirishwa na kuna watu walijiandaa wakakutana na zile taarifa ambazo pia walikuja kuziweka taarifa hizo sawa, tofauti na ambavyo mara kwanza ziliripotiwa. Labda una lipi la kuongea ili wasione kwamba tunaweza tukaenda tena alafu ikawa kama ambacho kilitokea mwaka jana?
Asante. Mengine mengi yatawezajibiwa na viongozi, lakini kwa kifupi tu ni kwamba wakati ule kulikuwa kuna mambo mengi na tetesi nyingi ambazo mwisho wa siku Mungu aliyaweka clear yote.
Ndio maana tumefanya mkutano mkubwa wa kihistoria Morogoro mwezi wa 11, lakini pia tukafanya mkutano Dar es Salaam viwanja vya Biafra pale Kinondoni. Hii yote ni Tanzania. Na nafikiri yale mambo ya mkutano wa Arusha wa Ngarenaro yalikuwa ni mambo ya mwaka jana mwezi wa 7. Kwa hiyo sasa kama tumeweza kufanya Morogoro na hatukuwa na tatizo, tukafanya pia Dar es Salaam, bila shaka viongozi wetu watakapozungumza pia hapa watatuhakikishia juu ya hayo, lakini nafikiri hilo hakuna jambo la kuahirisha au la kuzuia mkutano.
Nimesimama hapa, naitwa Nabii Joshua Alam Montiara, Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Tunao mambo mawili yako mbele yetu na tarehe 22 hadi tarehe 26 tutayafanya. La kwanza, Baraza la Mitume na Manabii nchini Tanzania tunayo maono ya kuombea nchi yetu ya Tanzania, kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na sisi ni baraza kubwa kwa sababu tunazo taasisi za madhehebu zaidi ya 200 mpaka sasa, nadhani kwenye namba tuko 200, madhehebu 227 ambao tumekubaliana kwa pamoja na waumini wetu kwa mamilioni kwamba nchi ya Tanzania ni nchi ya amani na ni lazima tumshukuru Mungu kwa amani hiyo kwa njia ya kuomba ili amani iendelee kuwepo nchini kwetu. Kwa sababu hiyo tumemwalika ndugu yetu mwinjilisti Ezekiel Odero ili aje aungane na sisi kwa ajili ya kuombea nchi yetu na viongozi wa nchi yetu. Kwa bahati nzuri, Mungu amempa Pastor Ezekiel nguvu kubwa ya kiroho. Ana uwezo wa kufanya kazi kubwa ya Mungu pamoja na karama za uponyaji na miujiza. Hata hivyo, amekuwa faraja kubwa sana kwa mamilioni ya watu wa Afrika Mashariki. Kwetu tunaona ni bahati yeye kukubali kuungana na sisi katika kuombea nchi yetu na kufanya kazi ya Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jana nimekuja hapa Arusha. Kwa bahati nzuri tumeonana na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda, ametuunga mkono katika jitihada hizi za kuombea nchi yetu. Na nitumie nafasi hii kutangaza rasmi kwamba ndiye atakayekuwa mgeni rasmi wa kutufungulia mkutano huo mkubwa utakaohudhuriwa na watu kutoka nchi nzima ya Tanzania. Naomba niwatangazie mitume na manabii kote nchini Tanzania kwamba jukumu letu la kuombea nchi yetu linahitaji upendo na uzalendo mkubwa. Kwa kila mmoja ajitume na ahakikishe kwamba tarehe 22 wote tunakutana Arusha kwa umoja wetu. Tusaidie jamii yetu kiroho na kimwili, lakini tutimize wajibu wa kuombea nchi na viongozi kama maandiko matakatifu yanavyotuagiza. Ni heshima yangu kwamba leo napoongea maneno haya ya baraka, yuko baba yetu mlezi wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania, Mheshimiwa Dastan Haule Maboya, ambaye amejitoa. Alikuwa Dar es Salaam, lakini tulipomuomba aweze kuja hapa kulitangazia taifa kwamba kuna kitu kisicho cha kawaida kitafanyika Arusha, amekubali kuja. Naomba nimpe nafasi atoe salamu zake na tamko kwa niaba ya mitume na manabii nchi nzima na kanisa la Tanzania kwamba Arusha kuna jambo linakwenda kufanyika la kuombea nchi yetu, lakini pia tutakuwa na mgeni huyu mkubwa ambaye Mungu amempa heshima, atakuwa pamoja na sisi kwenye jukumu hili. Karibu sana baba, Mungu akubariki.
Ya, namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi adhimu ambayo nimeipata na kuongoza. Sana sana Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mitume nchini Tanzania Bakti kwa kazi kubwa ambayo inafanyika katika nchi yetu. Mungu awabariki sana. Na tunaelewa fika kwamba nchi yetu tunakwenda mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu wa taifa, uchaguzi mkuu wa taifa zima, na mwaka huu mwishoni tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunamwomba Mungu ya kwamba chaguzi zote ziende kwa amani, kwa utulivu. Amen. Na ndio sababu tumechukua uzito mkubwa wa kufanya maombi. Maombi hayo tuyafanya kwa Tanzania nzima, kwa Tanzania nzima ambayo tutaendelea kufanya. Na nashukuru Mungu Bakti imeweza kumwalika kwa mara nyingine tena mtumishi wa Mungu Ezekiel kuja mahali hapa. Tumekuwa naye Ezekiel Morogoro, tumekuwa naye Dar es Salaam na rais tumekuwa naye Hanang, na sasa hii ni baraka kwa ajili ya jiji la Arusha. Ningependa kuwaambia wakazi wote wa jiji la Arusha na mikoa jirani, Manyara pamoja na Kilimanjaro, wasikose kuhudhuria baraka hii ya mkutano huu ambao unaanza tarehe 22 mpaka tarehe 6 mwezi huu katika vile viwanja vya Kisongo. Kuna baraka nyingi na vile vile tutakuwa na wakati mzuri wa kuweza kuliweka taifa mbele za Bwana.
Amen.
Mimi ningelipenda watumishi wote walioitwa katika huduma tano, hususan mababa askofu, kuweza kuunga mkutano huu mkono, hasa kwa ajili ya kuliombea taifa letu la Tanzania. Na Mungu awabariki sana.
Pastor, kabla hujaondoka, Wewe ni mlezi lakini unafahamu huduma za watumishi mbalimbali, hasa kwa nchi ya Kenya umewahi kuishi.
Ndiyo.
Huyu mtumishi ambaye amealikwa ni mtumishi wa namna gani na huduma zake Mungu amezibariki kwa namna gani na taifa litaenda kunufaika?
Ya, kwa umri wangu wa utumishi ambao nimetumika zaidi ya miaka 45 kwenye utumishi, na nimefanya kazi sana nchini Kenya na wananitambua. Mtumishi huyu Ezekiel, Mungu anamtumia sana katika uinjilisti, na ndio maana naita mwinjilisti Ezekiel. Na Mungu amempa neema kubwa sana kwenye upande wa uponyaji, na ninaamini ya kwamba atakapofika hapa watu wengi sana watafunguliwa na kuponya. Ni bahati kubwa ambayo imetokea hivyo, na sio maana ya kwamba unaweza ukaniuliza swali, je, Tanzania hakuna watumishi? Wapo, but we need to share the glory, share the glory. Kipya kinyemi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.